Ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina la Kristo Yesu. Ninashukuru Mungu aliyetupa kuiona siku nzuri na tuko tayari kwa ajili ya makusudi yake mapya ya siku ya leo. Na ninaomba leo tusome katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 40. Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka nizungumze jambo linaloitwa kuwa na amani katikati ya dhoruba, au amani katikati ya dhoruba. Yesu asifiwe. Habari hii inatuonyesha kwanza mahali ambapo walikuwa na kwenda panaitwa, walikuwa naenda ng'ambo. Yesu ndiye aliyetamka wanaenda ng'ambo, na kwa sababu wanaenda ng'ambo, Yesu mwenyewe hakuwa na mashaka kwamba hatafika ng'ambo kwa sababu zozote zile, kwa sababu yeye mwenyewe kwa neno lake amesema anakwenda ng'ambo, na ng'ambo kule kulikuwa na kazi anakwenda kufanya. Kwa anakwenda ng'ambo yeye pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi pia walisikia Yesu akisema twende mpaka ng'ambo au tuvuke mpaka ng'ambo, lakini wao walipokutana dhoruba walisahau kwamba wanakwenda ng'ambo. Ni kama walisikia kama alisema twende baharini tukazame. Wao ndio hasa baada ya dhoruba ule ujumbe wa twende mpaka ng'ambo ndani mwao ukabadilika maana na matamko yakabadilika, yakasikika kama Yesu amesema twende baharini tukaangamie. Kwa hiyo wakawa na uelewa tofauti wa jambo moja, wa ile safari. Yesu anaitambua safari kwa mtazamo mwingine na uelewa mwingine. Wanafunzi nao wanaitazama safari kwa mtazamo mwingine na uelewa mwingine. Yesu anajua destiny, anajua hatima, mwelekeo na dira na hata hatima ni ng'ambo. Wanafunzi wanajua kufika au kutokufika ni majaliwa. Kwa sababu hiyo wanaelewa tofauti. Ni jambo moja wanaloelewa tofauti, ni safari moja wanaoielewa tofauti. Wakati Yesu anaelewa hakuna kitakachozuia, tunaenda ng'ambo na tutafika ng'ambo. Wanafunzi wao wanaelewa kufika au kutokufika ni majaliwa. Kwa sababu hiyo wakawa wanajua kuna kuangamia au kuna kufika. Kwa Hiyo walipokutana na mawimbi, ile ya pili ikapata nguvu kwamba sasa ni kuangamia kuliko kufika. Na jambo hilo linawapata watu wengi wanapokuwa wana mahali wanakwenda, wana maono wanayoyafuatilia, wanayopasu maono, wana malengo wanayokimbizana nayo kuyafikia, wana makusudi ya kimungu wanayotembea nyuma yake ili kuyatimiza. Wakati mwingine kwa sababu hiyo hiyo ya kuwa ni mtu wa makusudi, vita vinakuja si kukupiga wewe, lakini kuyapiga yale makusudi. Dhoruba zinakuja si kukuangamiza wewe, kuangamiza yale maono. Wale mnaojua ndoto ya Yusufu, dhoruba zilikuja si kumuua Yusufu, zilikuja kuua ndoto zake. Ndivyo walivyosema ndugu zake, ona yule bwana wa ndoto anakuja, tumuue ili tuone ndoto zake zitakuwaje. Ndivyo walivyosema ndugu zake. Kwa walichokuwa wanaua hasa si Yusufu, walikuwa wanaua ndoto za Yusufu. Sasa wakati unapokuwa una ndoto, unapokuwa una maono, unapokuwa kuna mahali unakwenda kidira, kimaono, kimakusudi, lazima hiyo dira wakati mwingine ipigwe na dhoruba ili isifanikiwe. Hayo makusudi yanaweza yakapigwa na dhoruba ili yasifanikiwe. Hayo maono yanaweza yakapigwa na dhoruba yasifanikiwe. Na wewe ukiwa hujui, ukiwa kama wanafunzi wako, utadhani wewe ndo unakufa. Kumbe wala wewe shetani hana shida na wewe, ana shida na hicho kilichomo ndani mwako, hicho unachokibeba. Ana shida na kule unakokwenda, wala hana shida na wewe. Ana shida na kule unakokwenda, ana shida na yale makusudi unayotaka kuyatimiza, unayoyatumikia. Hayo makusudi unayoyatumikia ndiyo ana shida nayo, ndiyo ana ugomvi nayo. Na kwa sababu hiyo wewe usiogope. Kama maono, makusudi, dira vyote vinasema tunaenda ng'ambo, huhitaji kuogopa. Wewe kufika ng'ambo wala sio majaliwa, ni hakika unafika, maana maono yako yamesema unaenda huko. Aliyekuita anasema unaenda huko. Aliyetia makusudi yake ndani mwako anasema unaenda huko. Kwa hiyo huna haja ya kudhani kwamba mawimbi na dhoruba yatakatisha safari hiyo. Ujue utafika hata kama kuna mawimbi, wala usiyaogope. Ndicho ninachoita raha ndani ya dhoruba. Kuwa na raha au kuwa na amani ndani ya dhoruba. Raha au amani ndani ya dhoruba. Utakuwa na amani na hata dunia haitakuelewa. Itajiuliza, amani kama hiyo unatoa wapi wakati kuna dhoruba kama hiyo? Amani na furaha na raha kama hiyo unaipataje na inatokea wapi? Kumbe ni kwa sababu unaona ng'ambo. Wewe huoni dhoruba, unaona ng'ambo. Unaona matokeo yanayokwenda kutokea kule ng'ambo. Kule ng'ambo walikuwa wanakwenda kufungua mtu mmoja ana mapepo kwenye nchi moja inaitwa nchi ya Wagerasi. Wanakwenda kufungua mtu. Yale mapepo yalikuwa ni jeshi kubwa. Kwa bila shaka yakijua huyu anakuja huku kwa kutuangamiza, yakasema tumuwahi baharini kabla hajafika. Kwa bila shaka ilikuwa ni mission ya yale mapepo au mkuu wao. Alisema alikuwa anajua huku anakoenda huyu anakwenda kuharibu kazi yetu kwenye nchi ya Wagerasi. Kwa hiyo tumuwahi baharini, tumuue baharini, tumzamishe. Kumbe wanazamisha mtu ambaye anajua anakokwenda, na anajua analolifanya, anajitambua na anatambua mission iliyomo ndani mwake, wala hatikisiki, wala haogopi, wala hatishiki, kwa sababu anaitambua mission yake kwamba lazima itatimia, lazima itafika. Wanafunzi hawakujua mission, wao ndio waliohangaika, wao ndio waliosumbuka, wao ndio walisema tunaangamia, wao ndio walisema hatufiki. Yesu si kwamba ile dhoruba alikuwa haisikii, kwa sababu kama amelala ndani ya mashua, mashua ile haifanani na meli za siku hizi ambayo inaweza kuwa na vyumba vingi na vingine maji yanaweza kuwa upande mwingine na kwingine hayajafika. Ile mashua yake ni namna tu ya mtumbwi, tena mdogo. Kwa kama imejaa maji kama maandiko alivyoandika kwamba kulikuja dhoruba na mashua ikaanza kujaa maji, maana yake yeye mwenyewe alikuwa amelala huku amelowana yale maji ambayo tayari yamekwisha kuingia ndani ya mashua, lakini maji hayakumwondolea usingizi. Hilo nataka ulishike ndugu unayenisikiliza. Maji ambayo yameshaingia ndani ya mashua hayakumwondolea usingizi Yesu, kwa sababu ya raha ndani ya dhoruba, amani ndani ya dhoruba. Alisinzia na maji yameingia, maji yamemwingilia alipolala, lakini usingizi unaendelea, kwa sababu maji si tishio, dhoruba si tishio, vita si tishio, mawimbi sio tishio, upepo sio tishio, yote hakuna kilichokuwa tishio mpaka kimwondolee usingizi. Wanafunzi kila kitu kilikuwa tishio, upepo ulikuwa tishio, dhoruba tishio, kulikuwa na maji tishio, mawimbi tishio. Wakasema tunaangamia. Yesu hakusema tunaangamia. Yesu aliamka walipomwambia tunaangamia na we hujali. Yesu alikemea upepo na upepo ukamtii, na wakaenda mpaka ng'ambo na misheni ikafanyika. Kristo Yesu atukuzwe. Nataka ndugu mtazamaji na msikilizaji, hebu jiangalie. Ulikuwa mahali pana mawimbi, shida yako ni hofu. Yesu aliwaambia bado ni hamna imani mpaka sasa, ninyi bado ni uoga tu ndio unawaendesha, mnatawaliwa tu na uoga mpaka imani hamna. Hata neno nimewaambia kwamba tunaenda ng'ambo, mmesahau. Nani kawaambia tunaishia baharini? Nani kaangamia kasema tunaangamia? Mimi nimesema tunaenda ng'ambo. Wazo la kwamba tunaangamia, nani kawaambia? Acheni kusikiliza shetani kuliko kusikiliza Mungu. Kuna waamini wengi leo wameanza kuwa wanasikiliza shetani kuliko wanavyosikiliza Mungu. Wanaanza kuishi maneno ya shetani na lugha za shetani kuliko wanavyoishi maneno ya Mungu na lugha ya Mungu. Nataka kuanzia sasa nikuombe uishi lugha ya Mungu, usiishi lugha ya shetani. Usitendee kazi maneno ya shetani, tendea kazi maneno ya Mungu. Kwamba tunaangamia ni shetani ameongea, na kwamba tunafika ng'ambo ni Yesu ameongea. Kati ya waongeaji hawa wawili, neno lipi lilikuwa limezingatiwa? Wanafunzi walizingatia zaidi neno la shetani na wakapuuza neno la Yesu. Yesu akawaambia, hamna imani bado? Imani ni kuendelea kuzingatia neno la Mungu hata kama mazingira yanaonekana kama ni kinyume cha hilo neno. Ndiyo imani. Ukiwa unazingatia neno la Mungu wakati mazingira yanaonekana kinyume, we una imani. Na ukiwa unapoteza neno la Mungu wakati mazingira yanapobadilika, wewe huna imani. Ndio tofauti ya mwamini na asiyeamini. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo kwa maneno haya, Mungu akubariki sana na uwe na neema kubwa. Simama, unakwenda ng'ambo. Hakuna kufia njiani, hakuna kuangamia katikati. Unafika ng'ambo na makusudi yatatimia kwa jina la Yesu. Baba, naomba nikubariki na nikushukuru kwa ajili ya ujumbe huu asubuhi ya leo. Najua kuna walioinuliwa, Kuna waliotiwa nguvu, kuna watu imani zimehuishwa na uoga umeondoka katika jina la Yesu. Na mimi kwa mamlaka ulionipa ndani ya jina la Yesu, nakemea hizo pepo, nakemea hizo dhoruba, sinyamaze kimya kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amani iendelee na safari iendelee na mwisho kusudi likatimie katika jina la Yesu, amen.